Na mtazamaji, karibu tena katika hii YouTube channel. Bila shaka tu ni hapa tu unapopata habari kila zinapochipuka, zinapoibuka, unazipata tu kupitia hii channel yangu. Mtazamaji, nimechukua majuma kadhaa sijapata kuupload video yote, lakini ni kwa sababu ambazo mimi singeweza kuziepuka. Kwa hivyo basi wewe mtazamaji wangu, naomba radhi tena kwa sababu ya hilo, na naamini kwamba uko salama mahali popote ulipo, na tunapoendelea mbele, bila shaka leo hii ikiwa basi ni siku ya kipekee kabisa ambapo ningetaka tuweze kwenda kuongelea jambo lingine ambalo ni jambo ambalo nyeti sana. Ningetaka kwamba at least tuweze kulifahamu, kwako wewe mwanamume uweze kuweza kulifahamu. Tumeangazia masuala mengi hapa katika hii YouTube channel, na kwa leo basi nataka tuende tuangalie baadhi mambo ambayo kama wewe mwanaume unafaa kuwa nayo, ili kwamba ukiwa nayo yale mambo ili uweze kuweza kuwavutia wale ambao ni opposite sex. Kuzungumzia opposite sex pale ni wanawake. Tuzungumzia mwanamke pale ambapo tunavyojua kwamba wanawake wengi si ati kwamba wanakataa wanaume. Ni kwa sababu gani? Wengi wanaume, kuna wale wanaume ambao wameweza kujiachilia hata hawana namna, hawaeleweki. Kwa hivyo basi wewe mwanaume, ili kwamba uweze kumvutia mwanamke, nikizungumzia kuhusu kumvutia mwanamke hapa nazungumzia katika masuala hapa ya kuoana. Ukitaka pengine mwanamke kuweza kumuoa, maana kuna wanaume wengine wameweza kuachwa, wengine wameweza kuweza kukataliwa na wanawake. Kwa sababu gani? Hawana hizi sifa ambazo ninakwenda kuzungumzia hapo. So wewe mwanamume, kama umekuwa ukikataliwa na wanawake, umekuwa ukikataliwa pale na mademu, umekuwa ukikataliwa pale na wasichana, baadhi ya mambo haya unafaa uweze kuwa nao ili kwamba unapopita mahali popote ulipo, utakapopita, ili uweze kuweza kuwavutia wanawake. Unaona? Uweze kuwavutia wanawake na mambo yanakuwa mazuri sana. Kitu cha kwanza kwa wewe mwanamume kuweza ili wanawake ama wasichana uweze kuvutiwa na wewe, unafaa uwe caring, mtu ambaye anajua kutunza. Unaona? Hakuna mwanamke ambaye anapenda mwanaume ambaye hajitumi, mwanamke ambaye hana ile hawezi kutunza mwanamke. Uko tu pale kila kitu wewe umekuwa tu pale umejiachilia, haumwangalii, haumtaki umjulia hali. Ikija katika masuala pale ya kumsaidia kifedha, huwezi msaidia, uko pale tu, hauna msaada yote kwake. Kwa hivyo basi wanawake wanachukizwa sana na wanaume ambao hawako caring, wanaume ambao they are not caring ama hawatunzi wanawake wao. Kwa hivyo ukitaka kuweza kuvutia wanawake, sifa ya kwanza unafaa uwe nayo, unafaa uwe caring. Unaona? Tukienda katika swala lingine, mtazamaji wangu, kitu cha maana kabisa ambacho wewe mwanamume unafaa kuweza kuwa nacho ili kwamba uweze kuwavutia wanawake. Kuna hili swala linajulikana kama utanashati. Unaona? Tuzungumzie mambo na utanashati hapa mtazamaji, tunazungumzia swala zima la kuwa mtu wa kipekee kabisa. Mtu ambaye ukipita katikati ya jamii pale unasisimua jamii, unasisimua. Ukiongea kitu hivi watu wanasisimuka. Unakuwa na ule mvuto fulani, yani ukiongea pale hivi unakuwa mtu mtanashati kwa kiasi kwamba yani jambo lote unaloliongea pale kila mtu analikubali. Unaona, ukiwa na sifa hii bila shaka asilimia kubwa ya wanawake wataweza kukufuata na wataweza kuwa na wewe, watatamani sana kuweza kukaa na wewe. Unaona? Then kitu kingine cha maana kabisa, uwe na, kama uko na kipaji, tuzungumzie masuala na vipaji hapa, ni kwamba kama una kipaji, kwa mfano wewe kama ni mcheza gitaa, wewe pengine ni mwana sport, ama pengine ni mtu wa football, mtu wa mchezaji kandanda, kile unachokifanya katika maisha yako, kama ni ujenzi, kifanye kwa roho moja, ili kwamba watu wakiwa pale nje wanasema kwamba this guy is so committed, ama mtu huyu amejikabidhi sana katika jambo hili. Kwa hivyo basi unapofanya hivyo, unapokuwa pale una katika kipaji chako pale uko nacho, sisi jifanyie vizuri kabisa. Kama wewe ni mtangazaji, tumia ile utangazaji wako kwa ufasaha zaidi, na hii hali basi wanawake wengi watavutiwa sana na watu wenye vipaji. Angalia, hata ukiangalia sasa hii unapata kwamba kuna wanawake wengine wanatamani sana kuwa na watu ambao ni mafootballers, watu ambao they are politician, watu ambao ni weledi katika masuala mbalimbali. Unaona, watu ambao ukicheza ukika katika masuala ya michezo they are so good. Yani watu ambao wanazungumziwa sana, watu ambao wako na vipaji ambavyo wanavitumia vizuri. Kwa hivyo Wewe unafaa, kama umeshagundua kipaji chako ni cha aina gani, bila shaka tumia kile kipaji, utaweza kuwin souls za wanawake wengi sana, wanawake wengi wataweza kukupenda. Unaona? Kitu kingine ni kwamba uwe maarufu. Unaona? Tunapozungumzia masuala ya umaarufu hapa, nazungumzia uwe special kabisa katika mambo yako. Unaona? Na kuwa maarufu si lazima ati uwe wewe ni celeb, hapana. Katika jambo lolote unalolifanya, ulifanye kipekee ili kwamba mtu yote pale akikuona pale nje aseme, "Ah, this guy is so good," ama mtu yuko sawa sana. Kwa hivyo basi hii litakusaidia sana wewe kuweza kuvutia sana wanawake. Wanawake hawapendi mtu ambaye yuko hivi hivi tu, mtu ambaye ako shagala bagala, mtu ambaye hajielewi. Kwa hivyo basi itakuwa ngumu sana kuweza kuvutia wanawake. Wanawake wengi wamekuwa wakikataa wanaume ambao wako wako tu, they are just idle, hakuna, hawajibiki, hawafanyi kazi. Kwa hivyo basi uwe maarufu. Kitu kingine cha maana tena cha mwisho ambacho kinapendwa na watu wengi, lazima uwe na fedha. Hata kama kweli hauna chochote, lakini jikakamue. Kama uko na mrembo ama uko na msichana fulani ama uko na mke, hakikisha kwamba yule mwanamke unamtimizia mambo yake pale. Kama anahitaji pesa pengine za kwenda kutengenezwa saluni, unamsaidia. Usiwe mkono gamu. Uwe mwanamume ambaye anajicommit, anawajibika katika majukumu yake. Kwa hivyo basi ukifanya haya mambo, utakuwa umeweza kuwin souls za wanawake wengi. Na nimezungumzia pale awali nikasema kwamba wanawake wanapenda watu wenye sifa mbalimbali. Wewe unaweza shangaa kwa nini wewe uko pale you are so handsome, but hakuna mwanamke yeyote ambaye ama msichana yeyote ambaye anakufuata. Kwa sababu gani? Uko tu umejiachilia. Ndio unapata kwamba wanawake wengi wanaacha vijana wanafuata wazee. Kwa sababu gani? Wameona kwamba yule mzee pale hako caring, mzee yule pale yuko sawa kabisa, ako na fedha, yule mzee pale ako loving, anasaidia. Kwa nini asiende kwa mtu kama yule? Kwa hivyo vijana, tujikakamue, tuweze kuwa na sifa hizi ili kwamba tusije tukaendelea tukilaumu kwamba huu wanawake hawatupendi, huu si ni wanawake wanaenda kwa wazee, wanaenda kwa watu ambao wamezeeka. Ni kwa sababu gani? Hatuna ya mambo. Kwa hivyo basi tuzingatie sana, tuwe watanashati, unaona, tuwe watu ambao wenye kusaidia, loving, vipaji tuwe navyo. Kama uko na kitu ambacho unakifanya, hata kama wewe ni mkulima, kifanye kile, ile kazi yako ifanye kwa njia nzuri, ili kwamba watu wengi wataweza kupendezwa nawe. Na wanawake wengi hupenda watu, people who are special, wanaume ambao wako special katika mambo mbalimbali. Tuwe na umaarufu, tuwe caring, lakini pia katika masuala ya fedha tuwasaidie sana wadada zetu, tusiwe mikono gamu. Wanawake wengi siku hizi by the way wanaangalia pochi bana. Kwa hivyo usiwe mkono gamu, manake ukiwa mkono gamu pia wanawake watakuhepa. Sawa sawa. So mtazamaji, kwa kufikia hapo ndipo natia tamati. Tutaweza kukutana tena katika video inayofuata. Bila shaka ni hapa hapa tu unapopata habari kila zinapochipuka, zinapoinuka, utazipata tu hapa. Lakini pia nakuomba mtazamaji, kabla hujafika mbali, hakikisha kwamba umebonyeza hiyo alama ya kusubscribe, alafu kisha pia kuna alama kengele pale chini itaweza kukuashiria wakati nimeweza kuweka video mpya katika YouTube, utakuwa kwanza kuweza kuipokea. Asante.